Jela mwaka huu mmezidi kutembea na wanafunzi, si hamtuoni?
Jamani, hiki kitu gani hiki jamani eh? Ah. Ilizi. Mamwene nyumba. Mamwene nyumba. Ilizi jamani eh? Ah. Mungu wangu. Ilizi. Ilizi. Isi ilizi jamani eh? Ilizi kabisa ilizi. Mama mwenye nyumba, kumekucha, amkeni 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 mlolala. Uchawi mpaka milangoni. Wa makusudi. Wa makusudi, amka amka. Dafeti. Amkeni jamani mje kuona mambo eh? Huyu nani anaweka ilizi milangoni kwa watu jamani eh? Mtu asiogopa huyu eh? Amkeni humu ndani, nimesema amkeni, mambo gani haya jamani tunaitiana hii si ilizi.
Oya, vipi? Ah, na wewe bwana, kila siku makelele makelele. Unatuita majirani majirani. Kuna nini tena?
Sio makelele kakangu, hii si ilizi eh? Hii nini?
Nini?
Hii nini? Sogea angalia hii nini?
Kama ilizi.
E, hii elizi.
Ilizi?
Hii elizi. Hii elizi kakangu.
Hebu kwanza. Ilizi kweli?
Hiyo elizi kakaangu hiyo.
Hii ilizi kweli.
Mm.
Na kwa maana hiyo tumeshaanza kulogana humu ndani.
Humu ndani uchawi ndo upo, uchawi upo humu ndani.
Da.
Hiyo elizi hiyo. Msilali kwa la humu ndani. Nikilala vindoto vya ajabu ajabu, mara nalima, mara naenda kuteka maji. Yaani hatari tupu humu ndani unaambiwa. Na anavyoniona mdogo mdogo hivi mfupi, ndo ananionea ananiburuza. Pengine ni mama mjitu mizima humu ndani naambiwa niibebe hivyo.
Da.
Yaani humu ndani kikao kiwekwe. Mama mwenye nyumba wa makusudi. Yaani watu wote tuwepo kwenye kikao.
Sasa sikiliza. Da. Hii lazima tuifanyie kazi. Tuitishe kikao cha watu wote.
Eh, na wa makusudi akiwepo. Yaani kikao kiitishwe. Kikao kiitishwe kabisa.
Lazima tulizungumzie hili.
Hilo liongelewe.
Angalia maneno yako, usimpigie mtu uchawi.
Ah ah, makusudi kwenye kikao asikose. Yaani tuitane watu wote, wote.
Haya poa.
Yaani wewe sasa mbona unakuja unagonga asubuhi vipi?
Sasa Kinyonde, si unisikilize, nimekuja kukuongea kwako, yaani kwamba nina jambo gani nimekuja kueleza. Wewe unaweza kunilaumu tu nimekuja kufanya nini?
Yaani kuja kwangu sio shida. Sawa? Lakini wewe tangia mimi nile makofi na kaka yako ule ndio unaonekana leo geto hapa. Magetoni siku zote ulikuwa wapi?
Kinyonde, mimi leo nimekuja kwa jambo moja tu.
Yaani mtu anapiga over sokwe. Yaani mimi mote kufanya chambele kunikanda. Na wewe upo, kwa nini usije?
Hapana Kinyonde, mimi leo nimekuja kwa jambo moja tu.
Sasa mimi leo sitaki. Yaani mimi leo najiona nchovu nchovu. Sawa?
Kinyonde, kusema ukweli najihisi tofauti kubwa sana katika mwili wangu.
Mm.
Yaani na mabadiliko ambayo nayaona.
Yaani wewe Milacha rafiki yangu, wewe kujiona tofauti kawaida, maana sio kwa mikofi ile. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, yaani afadhali kidogo ndo nimepata leo.
Kinyonde, mimi sija kuongelea masuala ya baba kupiga.
Mm.
Mimi sasa hivi nimekuwa na dalili ambazo naziona kwangu sio nzuri. Nimekuwa nikibagua baadhi ya vyakula sasa hivi, lakini pia hata unajua sio wana watoto wa kike, hata zile siku zangu sizioni sasa hivi. Ni miezi imeisha sijaziona. Unafikiria nini?
Bwana Milasha, yani swala la siku dogo tu hilo. Yaani swala la siku hilo usijali, sawa? Mimi ngoja niongee na nshikaji hapa, tutakuja kutafuta.
Kinyonde, hizi ni dalili za ujauzito jamani.
Taishia jela mwaka huu. Mmezidi kutembea na wanafunzi, si hamtuoni.
Sasa wewe unachukuaje mchongo huo? Yaani unakubali vipi kuwa mjamzito saa hizi?
Kwa unanisaidiaje?
Yaani mimi kinachonichanganya sio wewe kuwa mjamzito. Yaani mimi kinachonichanganya kwanza baba yako anapiga. Yaani kwa sababu hajajua tu wewe una mimba, mikofi ndo ile. Sikuwa akijua inakuwaje. Halafu chengine mimi nsela ule baba yako akinipeleka jela hivi. Yaani wewe mambo mengine mimi acha rafiki yangu. Mimi nilikwambia basi bora mimi niweke kijiti. Sasa ningeweka mimi kijiti mambo angekuja, mambo angeyapata Milacha. Yaani vitu vingine kufanya kama
Sasa Kinyonde unanisaidiaje? Sawa ndo limeshatokea ili unanisaidiaje? Hivyo unafikiri babangu akijua yule ataniacha hai mimi yule? Haki ya Mungu ataniua. Na unanisaidiaje sasa?
yaani baba yako anaonekana tu kwenye swala la kupiga na kuua hapo. Yaani hapo yaani kipingamizi hakuna. Sasa sikiliza sawa, wewe cha ukifanya naenda huko. Mimi na wewe tutaongea baadaye, wewe fanya kwanza uende. Yaani ukisikia jela watu nyapala, mchumba kaja, mchumba kaja. Kinyonde hiyo, mchumba kaja, watu wanatoa malinda nsela ataniua yule.
Baba mwenye nyumba, mimi nimekuita. Kwanza kabisa mimi nataka nihame kwenye hii nyumba. Nataka nihame kwa sababu yaani vitu vinavyoendelea humu ndani kiukweli mimi vinanishinda. Mimi kama mtumishi wa Mungu kuna vitu vinanishinda. Kwanza watu wanavuta bangi, yaani watu wanafanya vitu vya ajabu vya ajabu. Watu wanalewa, wanatembea na watoto wadogo, watoto wenyewe wanafunzi. Kiukweli mimi kama mtumishi wa Mungu ninavyoona hayo mambo ninaumia sana. Kwa mimi nimekuita baba mwenye nyumba nikwambie mimi nataka kuhama. Na kingine sasa, naomba umchunguze mama mwenye nyumba. Kuna vitu vinavyoendelea sio vizuri.
Mke wangu huyu. Sawa, nimekuelewa, nitaifanya kazi.
Ni sawa, lakini hata kama utalifanyia kazi, lakini mimi kero yangu kubwa kabisa, kinachonikera pale mimi ninapoanza kuomba, nakuja nagongewa kwenye chumba changu, naambiwa mimi nawapigia makelele. Wakati mimi naomba kwa Mungu wangu, nazungumza na Mungu wangu. Na mimi ratiba yangu lazima niombe usiku, jioni. Wakisikia tu mimi nimeanza kuomba, nakuja napigiwa mikelele, watu wamevuta bangi wananipigia mimi makelele, wananiambia kwamba wewe unapiga kelele, unapiga kelele. Wakati mimi naongea na Mungu wangu, watu wanaendekeza anasa, wanaendekeza, yani wanakunywa pombe, wanafanya vitu vya ajabu vya ajabu. Yani kiukweli siwezi, baba mwenye nyumba, yani siwezi.
Kuwepo kwako kwenye nyumba yangu kunaletea baraka. Unajua nyinyi watumishi mkiwepo huwa mnaleta baraka kwenye nyumba. Kwa sasa hivi nipo, sisafiri. Na kuruhusu. Omba muda wote unajisikia. Pale unapoongozwa na Roho wa Mungu kuomba, omba. Sasa hivi mimi nipo. Nione mtu yoyote ambaye atakusumbua, mimi nitadili naye. Si umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa baba mwenye nyumba.
Shikamoo.
Marahaba. Habari yako?
Safi. Sorry. Nilikuwa namuulizia Kinyonde.
Kinyonde. Kinyonde, wewe nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Sio kaka yako? Sawa, Kinyonde umemkuta. Kinyonde! Kinyonde! We Kinyonde!
Bwana wewe vipi? Alafu wewe msumbufu kweli yani, umeme hujalipa msumbufu.
Ila wewe jela inakuhusu.
Yaani mama wa ovyo huyo. Vipi?
Safi.
Sikukufanya kuja saa hizi?
Ndiyo.
Mbona umechelewa?
Nilipotea njia.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Hapa sijielewi hapa. Biashara yangu imekuwa ngumu sana sasa hivi.
Yaani hapa sasa tufanye vitu kwa makaratasi. Mtu anavuta bangi kama nini vile. Huyu Nsela mabangi. Mwezi wa kwanza Nsela hajalipa huyu. Mwezi wa pili Nsela hajalipa. Mwezi wa tatu Nsela hajalipa. Sema huyu ni dada huyu kidogo huyu cute huyu. Hii tabia kulipa kodi miezi 6 hii na yeye ni nkataze. Yaani asipende kulipa kodi miezi 6. Wapangaji wote kuanzia sasa kodi mlipe mwezi mmoja mmoja tu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwezi unaofuata na kudai. Hii tabia kusema mnalipa kodi miezi 6 alafu sisi tunakaa na njaa ndani humu. Hiyo tabia muache. Bwana Mabangi. Bwana Nsela Mabangi. Ina maana mimi nakuita unisikii au dharau?
Una lengo gani labda? Unataka nifanyaje?
Alafu umepata ujasiri gani wa kukaa kwenye baraza yangu kuvuta bange kuleta fujo dirishani hapo kwa mpangaji mwenzio? Wewe chumba chako ukioni?
Unaniuliza kama nani labda?
Kumbe Mabangi mjinga. Wewe Mabangi, kumbe Mabangi boya. Hivi Mabangi unashindwa kutumia akili kusikuti kwenye kichwa chako na kujiuliza Nsela huyu mbona kinyonde kaja hivi? Mimi nakuja na mipango kamili kutoka kwenye daftari hapa, sawa? Mabangi hujalipa kodi miezi 3. Alafu unakaa unavuta bangi tu moshi ndani kusumbuana kuuma vifua. Nsela sikiliza. Sawa? Mimi nataka kodi Nsela. Mwezi huu Nsela usipopata kodi ndani unahama. Kodi napata sipati hapo.
Hebu njoo.
Hiyo safi hiyo. Kwa hiyo Nsela nshiko upo.
Upo. Njoo chukua.
Sasa mambo mengine Nsela mpaka kugombana. Kumbe si ungesema tu bwana mzigo upo. Sisi tunakuja kuchukua mzigo mpaka tugombane gombane. Sawa.
Porojo za nini babu? Njoo uchukue basi.
Leta mzigo. Nsela si useme tu kama
Hivi unadai kodi kama nani wewe? Au ndo unatoka na mama mwenye nyumba au sio? Oa, unanifananisha? Nikukamue nyonga? Eh? Oa, unanifananisha? Nikupige? Eh?
Yaani Nsela, mimi Nsela nisamehe tu. Sawa? Yaani sasa hivi yaani wewe ukitaka chochote Nsela mabanki wewe sema tu sawa. Halafu swala la kodi hilo mwenye nyumba atamaliza Nsela.
Sawa. Ila sihitaji mazoea.
Sawa Nsela.
Nitakuja nikupididi. Si unaelewa kwamba sina mke? Nitamwambia na mwenzio.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa Nsela. Basi mimi nipo ndani hapo Nsela sawa?
Sawa.
Tukuletee na neti hapo.
Ah.
Sawa Nsela.
Oa, kelele unafaidisha nani?
Kinyonde, mimi nahisi nafsi yangu inajutia sana kuingia kwenye haya mahusiano.
Yaani sijakuelewa hapo. Sawa. Halafu chingine, yaani unajutia kwa sababu mchongo uliosema wale sijautimiza. Mimi nimekwambia sawa. Wewe soma, ndoto zako za kuwa msanii zipo pale pale. Nitakupeleka kwa mwanangu DJ mmoja anaitwa Sidentu Hatari. Sawa? Atapiga biti, yeye anapiga biti aina zote, singeli paka bongo flava. Sawa? Huyo anaitwa Sidentu Hatari. Sasa wewe usijali, mimi nitakupeleka tu mchumba. Sawa?
Unajua mama yangu anapambana sana na anafanya biashara ndogo ndogo ili mimi nisome, lakini mimi nimepoteza uaminifu na wewe.
Dolisi, nisikilize. Sawa? Mimi kiukweli kabisa mtoto nakulambela. Mimi nakupenda. Sasa ukipoteza uaminifu tutaishi vipi ndani humo? Eh? Usiwe hivyo mtoto, nielewe basi.
Unajua kuna taarifa nimezipata,
Taarifa kuhusu mimi
wewe na huyo rafiki yako
Chambele.
ndio
Taarifa kuhusu nini?
hamjatulia, na isitoshe mimi sasa hivi nataka ni concentrate na masomo.
Yaani sisi kiukweli kabisa nikwambie tu kitu kimoja. Wewe mtoto soma. Hilo swala la sisi kutulia na mwanangu Chambele wanatuonea wivu magetoni hapa. Kuna huyu jirani wa chumba cha mwisho hapo ndio mkorofi hatari. Sawa? Kwa hiyo ndio maana vineno vineno kidogo hivi wanaanza kukwambia ambia mtoto. Ila mimi kiukweli nakulambela nakupenda Dolisi. Sawa mchumba? Usiwe hivyo sasa.
Doris,
Nilasha,
you are in a relationship with Kinyonde.
Kaongea Kiingereza?
unaambia kama una mahusiano naye.
Kinyonde, ni kwa nini umeamua kunifanyia hivi lakini? Imefikia hatua unatembea na rafiki yangu. Rafiki yangu wa damu. Kinyonde, unajua fika nipo kwenye hali gani sasa hivi? Lakini kwa nini umeamua kunifanyia hivi Kinyonde, kwa nini? Hivi ni kwa nini umeamua kunifanyia hivi lakini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Kinyonde? Wewe kutembea na rafiki yangu wa damu.
Mimi nilikuwa sijui.
Rafiki yangu Adamu Kinyonde, imefikia tu unatembea naye. Kinyonde, Kinyonde, nakwambiaje? Nitakachokufanyia. Wallahi utajuta nakwambia. Subiri, nitajuta nakwambia.
Basi kuanzia leo kama nilivyokuambia, kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi.
Nisikilize Dorisi, sawa? Mimi mwenyewe simjui, sawa? Alafu mimi nashangaa kufika hapa mnaongea Kiingereza tu, sawa? Yaani kama ndio umeamua mchongo nifanyie hivi, sawa?
Achana na mimi.
Sasa nisikilize.
Don't touch me.
Utaniua. Yaani Milasa sijui katokea wapi huyu. Huyu bila shaka huyu Chambele. Yaani Chambele ndo mkorofi. Wewe Milasa.